إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea, na kwake Mola wetu tujilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha katika Uislamu, na yeyote miongoni mwetu aliyeamua kukiuka kunako sheria ya Mola kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yote anayeweza kumwokoa wala kumwongoza. Imani itakayokusaidia ndugu yangu ni pale utaishi ukadumu ukafikia kufa ukiamini ya kwamba hakuna pasiye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika kunako swala hilo la ibada, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, yana halizi na swabazi kiramu watakasifu na wote tutakaokuwa tayari kufuata nyayo na mwenendo wa mtume hadi siku ya mwisho. Mungu atujalie nasi tuwe miongoni mwa kundi hilo. Na kuhusieni ndugu zangu, bila kusahau nafsi yangu, sikutokei hata mara moja ukaazimia kumkosea Allah kwa maksudi. Mwenyezi Mungu ni mpole, Mwenyezi Mungu ana huruma, Allah anatupenda sana. Angependa Allah tungekuwa wenye kupata hasara kama wengi katika watu, lakini alituchagua sisi wachache katika wengi, aliwajalia kuwaweka eneo hili la maziwa makuu, akatupa Uislamu bila kumuomba, bila juhudi, neema iliyokuwa kubwa ambayo sio kila mtu anaielewa. Allah, tunakushukuru kwa neema hii ya Uislamu, tunakushukuru kwa neema ya imani, tunakushukuru Mola wetu, na tunakuomba ututhibitishe kwenye Uislamu huu sahihi mpaka hapo utakapoondoka ulimwengu. Ndugu zangu, usimkosei Allah kwa makusudi, na ikitokea ukatereza, kuwa mwepesi kutubia na kumtaka msamaha. Mwenyezi Mungu ni msamehevu, Mwenyezi Mungu ni mpole. Na ukiamua kumkosea, uelewa kwamba kwa Mungu kama Mungu hakuna utakachokuwa umepunguza kuna ufalme wake, isipokuwa ni nafsi yako utakuwa umeweka hatarini. Allah, tunakuomba jalia matendo yetu mema yawe ndiyo mwisho kwenye uhai wetu ya Rabbi. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, kalenda inatuonyesha tayari tumeingia usiku wa tarehe 29 wa Shawwal, kwa maana tunaenda kumaliza mwezi wa Shawwal. Inawezekana ikawa ndio siku ya mwisho mchana wa kesho, inawezekana ikawa siku ya mwisho, au ikizidi sana ni siku moja iliyobaki. Lakini kabla ya Shawwal, Allah ametujalia tumediriki mwezi wa Ramadhani, na Allah ametuwezesha kuufunga wengi, na Allah ametuwezesha kusimama usiku kadiri kila mmoja alivyoweza, na Allah ametuwezesha kuzifanya ibada nyingi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ziko faida nyingi ambazo ni imani yangu kwamba Waislamu wengi tulizipata ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini nimependelea siku ya leo kwa kuwa ni darasa letu la mwanzo tukumbushane kunako swala la Ramadhani, kunako ibada za ndani ya Ramadhani. Kuna zile ambazo moja kwa moja zina alaka na tauhidi, na hiyo ni moja miongoni mwa malengo makubwa ya Ramadhani. Tumefunzana muda mrefu tukihimizwa na mashehe wetu ya kwamba bila tauhidi hatutaokoka, bila kuwa na tauhidi peponi hawendi. Aljannat lilmuwahidin. Allah subhanahu wa ta'ala alijalia pepo ni kwa ajili ya watu watakaompwekesha yeye Allah peke yake. Allah ameahidi hakika yule atakayemshirikisha yeye hatamuingiza peponi, bali atamharamishia pepo.
Na Allah akaahidi kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah kamwe hatomsamehe yule atakayekufa akiwa ni mshirikina, lakini madhambi mengine kinyume cha shirki, ukifa uko nayo, Allah ana haki ya kumsamehe mtakaye katika waja wake. Faida zipi tulizozipata za tauhid ndani ya mwezi wa Ramadhani? Bal ukikaa ukatafakari utagundua kwamba Ramadhani kama Ramadhani au ibada za mwezi wa Ramadhani na ujio wa mwezi wa Ramadhani, malengo makubwa ni kuja kuhakikisha tauhidi. Allah tujaze tauhidi kwenye vifua vyetu. Allahumma amin. Moja miongoni mwa hayo ndani ya mwezi wa Ramadhani na hasatan swala zima la saumu, kwa sababu ndio inachukua sehemu kubwa. Utagundua kuna mlango wa tauhidi pako kipengele cha kumpwekesha Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha, ifradullah bil ibad, kumpwekesha Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha. Kwa nini? Kwa sababu saum kama saum ni ibada, na si ibada tu ya kawaida, bali ni ibada ambayo unatakiwa uitekeleze kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana ndani ya saumu au kunako swala la saumu hautamkutaga mtu anafunga kwa lengo la kutafuta sifa au kwa lengo la kujionesha riaa, hakuna hata mmoja. Hata ukatudanganya sisi umefunga na tukaamini umefunga, lakini ukiingia ndani unakunywa maji au unakula, swali linakuja mbele ya Mungu, je, unakuwa umefunga? La. Kwa hiyo ukifunga ukweli wa kufunga, maana yake unakuwa umefunga kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ndiyo tauhidi, na hayo utayagundua kwenye kauli yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwenye hadithi ambayo inaeleweka aliposema Mtume, ni hadithul qudsi. Mtume anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu amali ibn adam lahu, kila tendo jema analolitenda Muislamu hilo ni la kwake. Kisali unajisalia mwenyewe, ukitoa unajitolea mwenyewe. Alhasanatu biashri amthaliha, na ukitenda jema moja Allah anakulipa kuanzia 10 ila sabumiati dhaif, mpaka 700 na zaidi. Lakini Allah huyo anasema illa siyam, istithna, Kifaransa nasemaga exception, isipokuwa nini? Swaum, fa innahu li, Mungu anasema hiyo ni yangu. Hata kama umefunga wewe, lakini ni ya nani? Allah. Hiyo ni tauhid. Na ndio maana kwa mwenye kuelewa haya akifunga anapashwa ashike adabu kweli kushika adabu, maana anajua kwamba hii naitekeleza kwa ajili ya nani? Allah. Na Mungu anachukua dhamana, anasema wa ana ajzi ubi, na mimi Allah ndiyo ninayejua malipo ninayemlipa mwenye kufunga. Hata Mtume Muhammad sallam hajui malipo na thawabu anapata mwenye kufunga. Hiyo ni yake Allah subhanahu wa ta'ala, tauhidi iliyokamilika. La pili kwenye swala hilo hilo la siyam, la saum, la Ramadhan, katika tauhidi ukichunguza kwa malengo ya kuelewa utakuta kuna swala la tahqiq al-ikhlas. Wallah, saum ukiifunga ukweli wa kuifunga kama mlivyoifunga, sio kama ilivyofungwa na watoto wetu wachanga wa Jabale, maana na nyinyi mlitoka huko na nyinyi ni mashahidi kwenye nafsi zenu. Miaka hiyo zile za mwanzo mwanzo wa Mjabale, inawezekana kati yenu kuna wenye walikuwa wanakunywa maji, kuna wenye walikuwa wanakula na anapakusa kwenye mdomo kabisa, anasema leo kali, kama jinsi katika watoto wetu leo wanayafanya, ingawa wazazi hawajui na yeye anajua kadanganya wenzake. Lakini wewe hata wewe msingizi umefunga, mwanao akuingize chakula mkinywa, ukashtuka kiko mkinywa, utafanya nini? Lazima ute ikhlas.
Maana unaelewa hapa hii ni kwa ajili ya Mungu, nikakiteremsha tu kwa makusudi, nimeharibu kila kitu. Na kuna wale Allah anawapenda zaidi. Wallahi, Mwenyezi Mungu ana huruma. Wako waja Mungu anawapenda, unakuta kidume kimefunga, alafu Allah mapenzi yake yakizidi kwake, Allah anakusahawisha kama umefunga, unajikuta umesahau, unakula, wakati mwingine unakunywa, wakati mwingine unashiba. Allahu akbar! Alafu umeshashiba, pengine umekutana na wenzako, ndio unakumbuka kama ulikuwa na saumu. Wallahi, Mungu amekupenda. Anasema Mtume wetu Muhammad, idha nasiya ahadukum, pindi mmoja wenu atasahau, ili hali amefunga akasahau, faakala, akajikuta amekula, au shariba, au akanywa, faliyutimma saumahu, aendelee na saumu yake hata akishakumbuka. Fa innahu at'amahu Allahu wa saqahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndio kamlishiliza na kamnywesha. Huyo ndio Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wallahi, Mungu anatupenda, Mungu anatupenda sana, na ndiyo maana kwenye hili la ikhlas Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hiyo hiyo anasema, hii ni Mtume, as-saim yatruku at-ta'ama wash-sharaba wash-shahawat sirran wa alania, aliyofunga huwa anaacha kula, huwa anaacha kunywa. Allahu akbar, huwa anajitenga mbali na shahwa zake, mke wake ambaye ni halali, mke kwa mume wake ambaye ni halali mchana wa saumu, wallahi anakaa mbali, iwe kwa siri, hata wakiwa wawili chumbani, au kuna wengine ndio hivyo tena, haiwezekani abadan. Na iwe kwa siri chumbani, swaumu hii lazima tuilinde. Allahu akbar, na iwe dhahiri. Wallahi kuna ikhlas tofauti ya ibada zingine. Kwenye sala kuna wakati inatokea pengine unamwamrisha hata mke wako sala, nitasali si nitasali, na kuna mwingine anaamshwa na mke wake, baba fulani, unakimu sala, nenda msikitini, niache nitakupiga. Na bila aibu. Kuna wakati kabisa anaisali ile alfajiri, jua limechomoza, lakini kwenye swaumu abadan, kila mtu ana ikhlas. Ni kweli Mungu alisema kweli, la'allakum tattaqun. Ukiukosa ucha Mungu ndani ya Ramadhani unaweza ukaupata kwenye miezi mingine, lakini sio vyepesi. Allah, tunakuomba utujalie Ramadhani hii iliondoka, siku ya Kiyama ije tutolee ushahidi uliokuwa mzuri. Allahumma amin. Katika madhahiri ya tauhid ndani ya Ramadhani, allujuu ila Allahi biddua. Katika madhahiri ya tauhid katika Ramadhani utakuta kila mmoja, kila Muislamu wa kike wa kiume anayejitambua au aliyejitambua ndani ya Ramadhani, katika ibada alizozitekeleza sana, mara nyingi alijielekeza na akirejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwomba. Dua ilichukua nafasi kubwa sana, na mwenyewe alikuwa aombi mchana, amefunga, atajikuta kwenye kunuti tu ameitikia amin. Hata kama kusali kisimamo, basi kwenye tarawih ataipata, lakini dua ina nafasi kubwa, na ndiyo maana wanasema wanachuoni, ukitizama ayatu saum, aya inayotuamrisha kufunga katika Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ile aya ukitizama vizuri kwenye safa, kwenye page, utaona mwisho huku chini, huku chini, baada ya Mungu yazungumzia zungumzia, ndio akaja kutaja wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'a. Yanakuja huku mwisho baada ya saum na nini na hivyo, Allah kaingiza na hicho, waja wangu Muhammad wakikuuliza kuhusu mimi, niko karibu yao, wakiniomba waniombe kwa sauti ya chini, au niko mbali, wanaponiomba dua wapige kelele, waambie fa inni qarib, niko karibu nao, ujibu da'wata da'i idha da'ani, na niko tayari kujibu maombi ya yule atakayeniomba pindi atakapo niomba. Kwa hiyo alaka ya saumu hapa juu na dua ni kwamba ni vitu vinakwenda sambamba, na ndio maana kwenye tauhidi Mtume Muhammad SAW salam akaonyesha kwamba Thalathu da'awatun la turad, maombi ya aina tatu hayarudi nyuma. Kama ulipumbazika ukashindwa kutumia fursa hiyo, kazi yako. Lakini nina imani wengi walitekeleza juu. Tulikumbushana sana kwamba Mtume kwenye hadithi hii alionyesha maombi ya watu wa aina tatu hayarudi nyuma. Miongoni mwa hayo Mtume akasema wa da'watu saim hatta yuftir, na dua ya yule aliyofunga mpaka afanye nini? Afuturu. Kwa hiyo muda wote uko na saumu na nini, naomba dua, Allah anapokea. Min babil faida, Mtume alisema na dawatul musafir, na dua ya mwenye yuko ndani ya safari, lakini asafar almubah, safari nzuri, hapana ya maasu. Umeenda msafari za maasu, ukiomba dua haipandi, lakini umeenda kibiashara, umeenda kuona wagonjwa, umeenda kutembea matembezi mazuri, umeenda kiibada, ni safari nzuri, ukiomba dua inapokea. Na dawatul mazlum, na dawa na maombi na dua ya mwenye kudhulumiwa, walau kana kafiran au mushrikan, hata akiwa ni kafiri aliyodhulumiwa, hata akiwa ni mshirikina, ukamdhulumu akakumbuka kule kuna nguvu yabo, kuna asiyeshindwa, pamoja na ukafiri wake akakumbuka yuko Mungu aliyeumba, akamuomba Allah huwa anajibu, anasema ay abdi la ansurannaka walau ba'da hin, mja wangu takunusuru tu hata kama itachelewa kidogo, lakini nusura yangu itakuja. Jitahidi sana muombe Allah akulinde katika maisha yako, isikutokee ukafa uko na dhulma na binadamu. Kopa sana hicho kitu, afadhali ufe uko na dhulma na ya nafsi yako. Uliwahi kumkosea Mungu mabaya makubwa, hata ikatokea ukafa haujatubu, Allah anaweza akakusamehe, liannahu ghaffar wa liannahu arhamar rahimin. Lakini binadamu mwenzako usiamini. Nadhani yanayotokea duniani yanatosha kuwa ni mafunzo. Natokea tu mzazi ameolewa watoto wake vizuri, mpaka labda amechoka, mpaka labda mali yake imekwisha kwa kuwaandalia watoto wake maisha mazuri kadiri anavyoweza, lakini nafikia mzazi anafishwa, wanashindwa hata kumtolea sadaka tunjaria, na ni wanaye aliyozaa. Tuache watu ambao ni watu baki. Allah tupe mwisho uliokuwa mwema. Katika madhahir ya tauhid kunako Ramadhani, taadhimu rububia. Ndani ya mwezi wa Ramadhani, ingawa kabla ya Ramadhani kila Muislamu aliyoleleka kitauhidi, anayefataga madarasa, anayefataga khutba, anayefataga mawaidha, anaelewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo muumbaji na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuruzuku. Anaelewa kwamba na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepanga mambo yote, hakuna kinachotokea duniani isipokuwa amepanga Allah na ametaka kio. Kila mtu anaelewa hivyo, lakini ndani ya Ramadhani kunako mlango wa tauhid, mtu anaelewa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Ramadhani inapokuwa mwezi umeandama, kila Muislamu anaelewa kwamba aliyotuamrisha tufunge, aliyotoa amri tufunge, yule ambaye tulikuta tunajua kwamba yeye ndio anapanga kila kitu, yeye ndio anapanga anachotaka, ndio kaamrisha sasa fungeni, na hakuna mtu anapinga isipokuwa jahili. Maana wako wajinga wakosaki. Mwezi unatangazwa umeonekana, usikia wengine si hatufungi mpaka tuuone, si wapo wanasemaga hivyo. Kama ingelikuwa dini inakwenda hivyo, kila mtu awe na msimamo kwamba sifungi mpaka vipofu, ingekuwaje sasa? Mtihani wallahi, mtihani. Kwa hiyo ukilielewa hili unajua, Mungu alituamrisha tufunge, na huyo huyo Mungu anayepanga alituamrisha tufunge, ndio alitupangia na muda, wakati gani saumu inaanza na wakati gani saumu inakwisha. Kilichobaki ni kutii, manake unakuwa ni abd, yani unakuwa ni mja, umshumba, hauna lako la kubadilisha. Allah alishasema azana ya pili ikitoka tu alfajiri saumu imeanza. Wewe utasema acha niongeze tu dakika 5, hauna hiyo nafasi.
Shapangwa hivyo na Allah ni hivyo. Na adhana magharibi ikitoka tu, hauna haja wewe ya kusema kwamba jazakallahu khair, hauna haja ya kusema acha mimi nipitilize hata kidogo, hakuna. Bali imepokelewa katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenye Kiswahili kizuri kinachoeleweka huku kwetu kwamba ni sunna kwenye uroho wa kufuturu, yani uroho adhana ikitoka tu unaharakia kwenda kufuturu, taajilul fitr. Yani watu tunakuwa virovezo virovezo vile, yani Allahu akbar, nipe hata kipande cha ndizi hapa, nimiminie maji hapa. Wale wenye kujua hii sunna wanaitekeleza, lakini wasiojua mpaka anasali sala ya magharibi hajatia chochote ndani ya kinywa, unapoteza ujira. Allah atulipe mengi yaliyokuwa mazuri. Naam. Na sio tu hilo, bal katika yale yanaonyesha kwamba wewe ni mja, wallah, wako wanaoelewa na wako wasioelewa. Ilipofikia mwezi wa Shaaban, kama mnakumbuka, wengi miongoni mwa Waislamu hasa ndani ya nchi yetu, kila mtu alikuwa anapiga ukelele kwenye nafsi yake na akili yake, na hii Ramadhani itakuwaje ya Rabbi? Mbona kidogo maisha yamekuwa magumu. Nadhani ndio ilikuwa kelele nyingi. Au nyewe mko vizuri jamani? Maana bali insanu ala nafsihi basira. Kuna watu walishavuka huko. Kuna watu masuala tena ya kula ya maemezi sio mitihani kwao, wapo. Allah walindie mali zao na wabariki. Na wengine wazazi wengi roho zilikuwa juu, na itakuwaje? Wallahi na sisi tukiwemo, wallahi na sisi tukiwemo, hii Ramadhani itakuwaje? Rabbul alamin. Dua hazikatiki. Mungu tutizame na siku jicho la huruma. Lakini ni imani yangu ya kwamba wengi ndani ya Ramadhani walineemeka, wengi walikula vizuri, wengi walipata futari. Au hamkuipata jamani? Cheni kwa mnakufuru neema wallahi. Ramadhani ilikuwa vizuri, Waislamu wamekula futari, makarimu wenye kujitolea alhamdulillah, walioozeshwa walijitolea. Hiyo ndio Mungu. Alafu imeondoka, tunarudia katika krize yetu tena. Wale jamaa walikuwa wanatupa hawatupi tena hivi. Tena ni wale Waislamu, si kwamba eti ni wageni hivi, hawatoi. Tunaminyika tena vile vile. Mungu atujalie tudiriki Ramadhani nji. Allahumma amin. Kwa hiyo ni neema, bila shaka ni neema yote ile inakuja kuonyesha kweli Mwenyezi Mungu ni Al-Khaliq, Ar-Raziq. Allah ndiyo muumba na Allah ndiyo anayefanya nini? Anaruzuku. Alhamdulillah. Mungu Allah, ukimwomba Mungu anakupa. Wallahi, ukimwomba Mungu anakupa. Ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu. Jitahidi katika maisha yako, usikubali kuwa mja wa binadamu yoyote, hata ukipatwa na matatizo ya aina yake. Usikubali kuwa mja wa binadamu yoyote, baki uwe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada alizotufunza Mwenyezi Mungu kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa kuna sala ambazo imani yangu kila Muislamu anasali. Ndani ya sala ziko sehemu nne ambazo kila siku kila mmoja anautoa ushahidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa tauhid, kuwa anampokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja, ingawa kuna wale ambao hawahisi na hawajui. Nafasi ya kwanza, hautasali sala yoyote iwe ya sunna au iwe ya faradhi, isipokuwa mwenyewe utatoa ushahidi kwa Allah ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ni neno nzito sana, sio kila mtu analielewa, isipokuwa wale waliojaliwa labda kidogo kubukua na kuelewa Kiarabu. Ukisema katika Kiarabu, ukiachana na aya hiyo, ukasema na'buduka wa nasta'inuka Kiarabu, maana ikafu iyak asili yake ni dhamir muttasil, ni pronom inakujaga ni mwisho wa verb. Asili ya hili neno ilikuwa na'buduka wa nasta'inuka, hii kafu hii. Ukitaja hivyo mkiarabu, tafsiri yake ni kwamba tunakuabudu na tunakutegemea. Naabuduka, tunakuabudu na tunakutegemea. Ili neno kiundani hamna tauhid ukilileta hivyo, kwa sababu kusema tunakuabudu yawezekana na kuna mwingine mnamwabudu, inawezekana tunakuabudu na kuna mwingine inawezekana yuko wapo mnawaabudu. Lakini kwenye tauhidi Mungu anataka kutufunza kwamba tuseme hivi, wewe peke yako. Wewe peke yako nani? Allah, tunakuabudu. Ushasema wewe peke yako, maana yake hakuna mwingine, na wewe peke yako ndio tunaye kutegemea. Ndio tafsiri wa iyyaka, iyyaka na'budu, wewe peke yako ndio tunakuabudu, hakuna mwingine. Madamu umekubali wewe kuwa abdan lillah, mja wa Allah, udkhulu fi silmi kafa, ingia ndani ya Uislamu wewe wote. Alichokuamrisha Allah umemkubali kama ni Allah kwako, tekeleza, hata kama nafsi yako inakereka, madama ni amri ya Allah tekeleza. Usikubali kuwa mja wa binadamu yoyote, hata kama atakuwa kiongozi, hata kama atakuwa tajiri wako, asikupeleki katika njia ambayo Allah haridhii. La ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, msimtii kiumbe yoyote pindi mnaona kwamba anakupelekeni kumkosea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ushahidi tunautoa kila siku, kila sala. Wewe peke yako ndio tunakuabudu na wewe peke yako ndio tunakutegemea. Fasi nne ndani ya sala. Hiyo ni fasi ya kwanza. Fasi ya pili, hautamaliza sala yako isipokuwa utasema subhana rabbiyal azim. Mara ngapi? Nini maana yake? Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Utakasifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala alitukuka. Utakasifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala alitukuka. Allah al-azim, ma siwa Allah fahuwa al-makhluq wa huwa dhaif. Kinyume cha Allah katika vile unavyoona na vile usiyoona ni viumbe na ni dhaifu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala al-Qadir, al-Qawi, al-Aziz, al-Jabbar, huyu ndio kutegemewa. Na kila sala ili neno alisema mwenyewe kwamba ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye mtukufu. Nafasi ya tatu, hautamaliza sala isipokuwa utasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, neno ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhii kiumbe yoyote achukue nafasi kama hiyo, na ndiyo neno ambalo wafasiri wa Qur'ani wanasema sababu iliyomfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kughadhibika zaidi na kumwangamiza Firaun lanatullah alayhi ni pale alipovuka mipaka. Firaun aliua wengi katika Banu Israili, tena kwa miaka mingi, na kuua ni moja min kabairi dhunub, katika mazambi makubwa, lakini Allah alikuwa hajamuangamiza, Allah alimwacha. Firaun alichukua wana wa Israeli akaweka kama mateka kwake, kitu ambacho Uislamu haukubali, lakini Allah alikuwa hajamuangamiza, ambapo alijisifu akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mola wenu wa hali ya juu. Yaani kwa lugha nyingine, yule Mungu wenu mnaombaga mnaamini kama yuko juu ndo nani? Allah hakumvumilia, Allah hakumvumilia. Na hilo neno kila Muislamu kwenye sala huwa tunalisema subhana rabbiyal, yani mwenyewe uko shahidi kwenye nafsi yako, ametakasika Mwenyezi Mungu aliyo juu.
Nafasi ya nne ambayo ni nafasi ya mwisho, hautamaliza sala isipokuwa utatoa tashahudi. Hauiwezekani umalize sala hata ikiwa ni rakaa moja au rakaa mbili, lazima utafikia kwenye kipengele ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allah tujalie, tupe kalimatu tauhidi mwisho wa uhai wetu. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni bila kusahau nafsi yangu, kama nilivyosema, tunaishi kwenye zama za fitna, zama ambazo wengi utawakuta juhudi kubwa wanaitia kunako dunia, wakati juhudi kubwa ilitakiwa iwekwe kunako kujenga tauhid, kujenga imani kunako nafsi za waja. Usikubali kuwa mja wa yeyote katika viumbe. Usia wangu wa pili, jitahidi sana kwenye maisha yako, tegemeo lako kubwa, tegemeo lako la kwanza awe Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, atakayemtegemea Allah, Allah atamtoshelezea. Na Mtume akasema, lau tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkuli, laiti Waislamu mngemtegemea Mungu kweli wa kumtegemea, la razakakumullah, Allah angekupeni riziki bila kuchoka, bila mitihani. Kama yarzuku tayr, kama kisa naipa ndege riziki, asubuhi inatoka ndani ya chicha, taghdu khimasan, ndani ya tumbo hamna kitu, lakini kwa kuwa inamtegemea Mwenyezi Mungu, wataruhu bitanan, inarejea ili hali imeshiba, ili hali imejaa. Na ndiyo maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufunza, na nakuhusieni hii bila kuisahau nafsi yangu, kama Muislamu, fuata usia wa mtume unapokuwa unatoka nyumbani asubuhi na kwenda kwenye shughuli zako, pale ambapo umefika kwenye mlango wa kutoka, unaanza na mguu wa kushoto, kisha unasema bismillah, kwa jina la Allah, tawakkaltu ala Allah, ninatoka nikimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala haula wala quwwata illa billah, sina nguvu wala ujanja isipokuwa kwa kile ataniwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha toka wende. Nasema Mtume, ukisoma dua hiyo, malaika wa Allah wanajibu, wanasema hudit, wanakupongeza, wanasema hudit, umeongokewa, wakufit, na utatoshelezewa, wauqit, na utalindwa. Umeongokewa, kwa lugha nyingine Allah kakuongozea mambo yako, atakuongozea mambo yako. Wakufit, na utatoshelezewa mambo yako, matakwa yako. Wauqit, na utalindwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume anasema hawa malaika wakishasema hivyo, maibilisi, mashaitani lanatullah alayhi, yanakukimbia, yanakupisha, huku yakisema tayari wameshaomba dua hiyo na malaika wameshabashiria hiyo, tunapoteza muda wa nini kwenda kumyumbisha na kumpeleka hovyo. Tujitahidi sana tulitumie hilo kunako maisha yetu kila siku, maana tunaishi kwenye zama ambazo kila mmoja ni shahidi kunako nafsi yake, zama za fitna ambazo ataokoka na kufaulu yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atataka faulu. Faida nyingine ambayo tunaipata kwenye mlango wa tauhid na hasa inayoambatana na Ramadhan ni kwamba Ramadhan na saumu ya Ramadhani na ibada ya Ramadhani inawazindua wengi katika Uislamu kwa wale wenye kujitambua, ikitupa pia picha ya siku ya mwisho, siku ya hesabu, siku ya kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kila Muislamu anazinduka kwenye hilo, lakini ndani ya Ramadhani hili limo kunako tauhid. Kwa nini? Kwa sababu kila anayefunga saumu ya Ramadhani imani yake kubwa anaelewa na kutambua kwamba malipo Ya hiyo saumu yake atayapata kesho au kazini? Atayapata wapi? Sinauliza, simlifunga? Kila anayefunga akalinda saumu yake na machafu na sababu zote zile zinaweza kuja kuiharibu imani yake na itikadi yake, anaamini ya kwamba faida ya saumu ile ataipata kesho au kazini? Ataipata wapi? Yaumul qiyama, la shaka. Kwa hiyo ni moja miongoni mwa tauhid, ndio kila mtu ana kumbe siku ya hisabu, na la shaka, na Allah akikupa taufiki siku ya Kiyama, wakati utapewa kitabu chako, saumu yako ukakutana iko sawa, Allahu akbar. Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao ambayo utafurahi na utamshukuru Mwenyezi Mungu kuona alikupa taufiki, alikuwafikisha kuweza kudiriki Ramadhani na akakuwezesha kuweza kuifunga. Na ndio maana ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, hasa vijana, jitahidini sana katika ibada ambayo muipe kipaumbele sana ibada ya saumu. Ipeni kipaumbele sana ibada ya saumu, ina faida kwenu kwenye maisha yenu duniani kabla ya akhera. Wallahi nakuapia, wako watu ndani ya Ramadhani afya zao zilikuwa nzuri kwa sababu walikuwa wanakula kwa wakati, muda mrefu wamefunga saumu, kwa hiyo mwili unakaa sawa. Na wako watu imekuwa ndo darsa baada ya Ramadhani kuondoka. Wako watu baadhi, wallahi baadhi niliongea nao tena, wao ndo wananiambia na nikaiona kama ni faida. Wako watu wamechukua program kwamba atakuwa anakula mara mbili kwa siku, toka nyumbani asubuhi anapata chai yake iliyokamilika, alafu masuala ya saa 6 hayumo, atakunywa maji, atakunywa kinywaji, kama ni kahawa, kama ni nini, lakini saa 6 ikiwa shughuli zake, masuala ya kufikiria kula hakuna. Alafu akijaliwa na Allah kubaila almaghribi au baada almaghribi 11 kule au 12 ndio anakula chakula chake. Kwa hiyo anakula ni asubuhi, anakula na kama vile vile tulivyokuwa tunakula kwenye daku na tunakula magharibi. Haya, ukitaka faida nyingi usije kwenye tauhid. Faida nyingi kaulize waganga, watakwambia. Maana hiyo faida sio kwangu sasa. Lakini kuna wengine mnataka mle mara tatu, na sio tu mara tatu, na ukiitwa pia kwa harusi unasema acha nitoe suna, na muhogo ukipita barabarani na karanga unakula, na wengine akikatiza sijui na mua na hembe unapakia. Ukifika kijiweni kwa wenzako labda wanakunywa kahawa unateremsha. Ukikatiza labda kuduze umefika wenyewe ni tevere unakunywa. Yani ile tumbo linachanga kila kitu. Subhanallah. Kwa hiyo kuna faida zilizokuwa nyingi sana ambazo ndani ya Ramadhani watu wengi wanazipata. Miongoni mwa tauhid ambayo iko katika shahr Ramadhan, al-imanu bil qadar. Ndani ya Ramadhani kuna kumlango wa tauhid inakuja kutuhimiza na kutufunza kwa wale waliojitambua kuamini makadara. Naposema makadara na kusudia kile alichokipanga Allah kwa mpangilio. Sijakusudia makadara kile kitakachotokea. Maana wengi tukisema makadara wanachoelewaga mbio ni matokeo. Hapana, mimi nakusudia makadara, mpangilio aliyoupanga Allah. Mramazani ndio unaeleweka zaidi. Kila Muislamu anaelewa kwamba ili tufunge, ili Shaabani iwe imekwisha na Ramadhani imeingia, sio tarehe, lakini ni nini? Ni mwezi, ni mwezi, muandamo wa mwezi. Aliyopanga hivyo ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu anaelewa umeona tayari. Maana Mtume alisema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na mfungue kwa kuona mwezi. Kwa ni program alipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Umeandama, tunafunga. Ramadhani kule mwisho mwezi umeandama wa Shawali, tunafungua. Kadari mipangilio yake Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna ubishi.
Kila mtu anaamini hilo. Kama vile vile ndani ya Ramadhani pia kila mtu anaamini kwamba kuna Lailatul Qadr, kuna usiku wa cheo, na kila Muislamu anayepata madarasa anaamini ya kwamba Allah usiku huo wa cheo ambao ni umoja aliupanga na akaujalia kuwa katika 10 la mwanzo na mwisho. Kila mwanzo la mwisho, yani hilo halingoji tena ubishi, ndio Mungu alipanga hivyo. Na ni siku zote 10? Hapana, unapatikanika ni usiku mmoja katika siku ngapi? Tano. Katika siku ngapi? Tano. Ni 10 la mwisho. Lakini Lailatul Qadr haipatikaniki siku zote 10, ni usiku mmoja katika mausiku matano ndani ya mausiku 10 ya mwisho. Alisema Mtume Muhammad alisema kwenye hadithi, iltamisuha, itafuteni Lailatul Qadri fi ashri al-awakhir min Ramadan, katika 10 la mwisho la Ramadhan. Kisha akasema Mtume, wa fi autariha, katika mausiku ya witri, nombre impair, tarehe 21, 23, 25, 27, finale hakuna ingine, ni mwaya ndio iko imo moja. Ole wako sasa upige poto unakwenda na hizo siku, alafu kumbe bahati mbaya msikiti wenu tarehe ziko zinaenda inverse, yaani wakiweka verse kumbe ni verse 6. Maana hizi za mkono hizi, akisahau Bilal kugeuza, mbona mnaenda leo ni 29, kumbe kwa zake ni 30 au ni 28. Ndio maana kwa yule mwenye kuitaka Lailatul Qadr unapiga 10 lote, hautapiga swatu. Juu asahau asisahau utaipata. Na uoneaga huruma sana wale watu ambao wanasali kisimamo wananenga witri tu. Yaani ile siku ya leo ni usiku ngapi? 21 wanajaa msikitini. Wa 22 huwapati. Hamjaona wa hivyo. Wa 23 ukifika wa 27, Allahu Akbar, mpaka nje. Tulikuwa tunaona kule Maka kule Saudia zama zile. Yaani wa 27 ukiisha nao ndio kwa itikafu wanatoka wanaenda. Wanasema tayari Lailatul Qadr ishateremka. Subhanallah. Wakati tuna hadithi mama yetu Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takifu ashra al-awakhir min Ramadan hatta tawafahu Allah. Alikuwa desturi yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaikaa itikafu siku 10 zote za mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na malengo yake ilikuwa ni nini? Kana yataharra Lailatul Qadr, alikuwa anautafuta usiku wa cheo, ndio makusudi. Kwa hiyo tufate sunna na sisi tuchukue les 10 derniers jours zote, 10 lote la mwisho tunazidisha ibada, hapo ndio utaipata Lailatul Qadr. Na wako vijana mashallah wengi wanatania tania, unamsikia anamwambia mwenzake alhamdulillah, mbona uko vizuri? Alhamdulillah nilipata Lailatul Qadr. Shehe uliona wapi? Sasa nisali 10 lote utanitoa emo au inawezekana imo usiku utakuwa emo tu, hakuna inawezekana, inawezekana kama ulisali 10 lote umo tu, lakini kama unajua kuna moja wewe kutekeleza, lazima ukope kwenye nafsi yako. Inawezekana hiyo siku uliacha ndo ilikuwa. Allah tujalie tu miongoni mwa wale waliostafidi na itikadi. Na miongoni mwa tauhid ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kwamba kila mtu katika Ramadhani anaelewa kwamba ni kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mgawa riziki kama alivyotufunza Mtume, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayepanga ajali ya kila mmoja wetu, kwa sababu Ramadhani inakuja na inaondoka. Kama kuna watu walitamani Ramadhani wataimaliza, lakini walifishwa ndani ya Ramadhani wamo, na kuna wengine walikuwa wagonjwa mshawali mpaka na Ramadhani ikaingia huko ni wagonjwa, hawana mategemeo kwamba watafunga, lakini Allah aliwawezesha wakafunga baadhi ya siku. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani mtu anaelewa kabisa Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kupanga na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anagawa anavyotaka. Ndani ya Ramadhani tauhidi imejaa, kilichobaki ni kila mmoja ajipange aweze kuitekeleza ibada ipasavyo. Ninakuhusia ndugu yangu Muislamu, bila kusahau nafsi yangu, kama nilivyotoa usia hapo mwanzo, usikubali kuwa mja wa kiumbe yeyote, na ujitahidi pia kwenye maisha yako Allah subhanahu wa ta'ala awe ndiyo kimbilio lako la kwanza. Kila ukipatwa na mtihani, kila ukipatwa na tatizo, kabla ya kwenda kutafuta msaada kwa binadamu, utafute kwanza msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama ni jambo ambalo unaamini binadamu anaweza kukusaidia, lakini kabla ya kwenda muombe Mwenyezi Mungu arahisishe nafsi yake binadamu huyo, ili yale unayoenda kumlilia ayapokee vizuri na awe mwepesi kuweza kukutekelezea. Allah akitia tiki utayaona yote ni mepesi. Usia wangu wa tatu, dumu katika maisha yako ukifanya adhkari za asubuhi na jioni, usiache hata mara moja. Fanya adhkari za asubuhi na jioni. Haujui, usogelee maimamu, mashekhe, waalimu wa kuelekeza. Alafu kwenye hilo la dhikri uongeze kitu cha pili, usikiache. Vijana wengi ni wavivu kwenye swala hili ambalo nazungumza, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Kama haujaanza basi muombe Allah azidi kukupa uhai na umwahidi kama kesho utaanza. Dumu ukisali sala ya duha, dumu ukisali sala ya duha, sala ya asubuhi. Najua vijana wengi hawaisali, lakini dumu nayo, ina faida nyingi sana, ina faida nyingi nyingi sana. Ziko zile alitaja Mtume wetu Muhammad na ziko zile alitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Alizozitaja Mtume Muhammad sallama, mimi nitakupeni mbili. Moja alisema Mtume, ukidumu unasali salatu duha, Allah atakulinda katika uhai wako, hautakuwaga na unafiki kwenye nafsi yako, hautakuwaga injaja, uzobimvuga kuri imisi yose, hautakuwa hipokriti. Kimchukia mtu utamchukia na unamwambia nakuchukia kwa ajili ya Allah, na ukimpenda utampenda, anajua kwamba unampenda, kuna kudanganyana. Kidumu na swala ya duha. Faida ya pili akasema Mtume, ukidumu na swala ya duha, Allah atakulinda na kifo cha aibu. Ajali yako ikifika hautokufa kifo cha aibu. Maana kuna vifo vingine, naudhu billahi min dhalik, Mwenyezi Mungu atutenge mbali na vifo kama hivi. Mtu anakufa maiti yake kila mtu anaizubalia barabarani. Mtu anakufa labda amefia mkabare. Mtu anakufa labda alikuwa ameiba viatu tu labda sokoni au msikitini, pengine ni yeboyebo hata viatu, anapigwa mpaka anakufa. Mtu labda ameiba labda yai, kama alivyomlani Mtume, alimlani mtu kwenye hadithi sahihi. Mtume anamlani mtu, anasema Mungu amlani mwizi ambaye ataiba yai ikawa sababu ya kukamatwa na kakatwa mkono wake juu ya yai, akimaanisha kwamba thamani ya kitu kidogo. Unaweza ukaiba kitu kidogo ikawa ni sababu ya maisha yako. Kwa hiyo ukidumu na swala ya duha, kifo kibaya hautokufa kifo kibaya. Kile ambacho unakufa kila mtu anasema ah, kwanza alikuwa amekawia bana, aende. Hapana. Lakini utakufa kifo ambacho kila mtu akiambiwa fulani kafa, unasikia mtu anasema Mwenyezi Mungu amrehemu, na agende na kariari nore niramba, mchaji ende zake, jamaa alikuwa hana problemi na watu, hatujui mengine, lakini tunavyomjua sisi, yani watu wanakutolea ushahidi. Ukidumu na swala ya duha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, yeye sasa Mwenyezi Mungu katika hadithi iliyopokelewa na Abu Darda, an Abi Dardai wa Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhuma, wote wawili walipokea na ni maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an rasulillah, kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallama, anillahi azza wa jalla, na ni hadithi al-Qudsi, mtume ameipokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, Mungu anasema nini? Ya ibna Adam, wa fi riwaya ibna Adam, we mwanadamu, wal muradu bihi almuslim, we muislam. Allah anasema irka li min awwali nahar arba rak'atin akfika akhirahu. Allah anasema irka li fi awwali nahar arba rak'ati. Mwenyezi Mungu anasema wewe Muislamu, Sali kwa ajili yangu mimi rakaa nne mwanzoni mwa asubuhi. Mwanzoni mwa asubuhi sali rakaa ngapi? Nne mwanzoni mwa asubuhi. Allah anasema akfika akhirahu, mwisho wa siku hiyo mimi Mwenyezi Mungu nachukua dhamana, nitakutoshelezea. Na Allah subhanahu wa ta'ala la yukhalifu ahada, katika sifa zake Mwenyezi Mungu kamwe haendi kinyume na kile alicho ahidi. Allah anatuhusia irka ali arba rakaatin fi awali nahar akfika akhirahu, sali kwa ajili yangu rakaa ngapi? Nne mwanzoni mwa asubuhi wa siku yako, akfika akhirahu, nitakumalizia mwisho wa siku hiyo. Na hapa ndo tutaishia kwa siku ya leo, ili tupeane nafasi ya maswali. Hii hadithi maulama waliikhtilafiana fahamu ya wanachuoni wetu wa fiqh. Baadhi ya wanachuoni wakasema hivi, almuradu bi arba rakaati fi lhadith alqudsi, malengo na makusudio ya rakaa nne kwenye hii hadithi ni rakaatai qabla alfajri wa rakaatai alfajri ay farida. Kundi la kwanza la wanachuoni likasema ni rakaa mbili za kabla ya sala ya faradhi ya alfajiri ambayo wengi tunaitaga kablia, na rakaa mbili za faradhi ya alfajiri, kwa sababu pia alfajiri mkiswahili alfajiri ni usubuhi au ni usiku? Kuna mtu nilimuuliza ile swali, alfajiri ni usubuhi au ni usiku? Akaniambia ni alfajiri. Kwa hiyo swali narudia kwenu, alfajiri ni usiku au ni usubuhi? Naam, naam, ajibu moja, acheni kwanza ujana. Abbas, wewe unaonaje, alfajiri ni usiku au ni usubuhi? Bila shaka alfajiri ni asubuhi, na ndio maana kwenye sala nataka swalatu subhi, hicho Kiarabu skip salati subhi, ai salati alfajiri, na ndio maana ikishatoka azana ya pili hauli, siku imeanza. Tunakubaliana eh? Kwa hiyo kuna walichukulia hapo akasema ni rakaa mbili kabla ya alfajiri ambayo tunaita kablia na rakaa mbili za faradhi. Hilo ni kundi la kwanza la maulama. Kundi la pili likaja likasema hapana, sio hizo, lakini ni rakaa nne vile vile alisema Mungu, irka ali arba rakaatin fi awali nahar akfika akhirahu. Likasema ni rakaa mbili za faradhi. Kundi la pili likasema ni rakaa mbili za faradhi na rakaa mbili za duha za asubuhi. Sasa salati duha masala zenye rakaa ngapi? Mbili, baada ya jua kupanda. Hilo ni kundi la pili. Likaja kundi la tatu. Kundi la tatu likasema hivi, la maulama likasema sio rakaa mbili za faradhi, mnanifuata vizuri, wala sio rakaa mbili za kablia ya alfajiri. Jua alfajiri sio asubuhi wala sio mwanzo wa siku, lakini ni rakaa nne za duha. Yaani zote nne zisali wakati gani? Wakati wa duha, ambayo nyewe Kifaransa mnaita avant midi, ndo duha. Na Allah ameiapia ndani ya Qur'ani, wa duha, suratu duha maarufu. Tuko na kauli ngapi? Tatu za maulama. Mimi ni mtu mdogo sana, lakini kwa kuwa Mungu amenijalia kuliweka mbele yako, ninakuhusia. Mimi sina nafasi ya kuweka kauli, sababu ni mtu mdogo sana, elimu yangu iko chini, lakini usia wangu mimi sasa, tekeleza vyote vitatu. Mtoto wa mjini, usikubali alfajiri ikupite bila kusali rakaa mbili za kablia, kwa sababu tuko na hadithi rakaatai alfajri khairun min ad-dunya wa ma fi. Simeijua eh? Rakaa mbili za kablia ya alfajiri ni bora kuliko dunia na viliomo. Kwa hiyo hizo mbili wewe unazipiga tena vizuri, ukitaka upate sawabu nyingi zile ambazo siku ya Kiyama ukipewa kitabu wewe mwenyewe utasema hapa hapa kabisa, hapa kitaeleweka. Hizo mbili wewe unasalia nyumbani, Pale msikitini, nyumbani, yani azana ikitoka tu unasali, alafu baada ya kusali njoo msikitini. Maana kuna watu tunaonaga msikitini wanafanya maajabu. Tena nitaomba Bilali na Waislamu wengine, ukimwona mwenzako anafanya maajabu hayo msikitini, mkataze. Wako watu tunaona msikitini wanafanya maajabu msikitini. Alfajiri unamuona dume anasogea, labda ameingilia pamoja, unamuona anasali rakaa hizo mbili, baada ya rakaa mbili anasogea tena mbele, anasali zingine hizo. Hamjawaona hao hivyo? Mkataze, mwambie mbona nimeona umepiga nne, wapi umevitoa? Na wengi ukimuuliza mwambia za mwanzo maamkizi ya msikiti, za pili kablia. Sio unaona jibu hivyo eh? Unaambia haujui wewe, kai kwenye darsa. Kwenye darsa unapiga ni mbili tu na nia mbili, hizo zo mbili tu kablia, na hizo zo mbili ndio maamkizi ya msikiti. Lakini ukiwa ni mtu unafata sunna, kwa kuwa umeshasali kablia nyumbani alfajiri rakaa mbili, ukifika msikitini haujakimu sala, utasali sasa rakaa mbili za kuamkia nini msikiti, kwa sababu Mtume alisema idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hata yusalli rak'atayn, akiingia mmoja wenu msikitini na muda wa sala ya faradhi bado asikai chini mpaka asali rakaa ngapi? Mbili. Hiyo aliyoruhusiwa tu kukaa bila kusali ni khatibu anapokuja kusalisha sala ya Ijumaa, ndio anaruhusiwa tu kwenye sala ya Ijumaa. Ndio maana mnamuonaga khatibu anaingia moja kwa moja mpaka kwenye mimbari. Usileti ujuaji wako kwambia piga na wewe tahiyatu, maana mko wajuaji sana, yale anafanya ndiyo sunna. Kwa hiyo jitahidi na kuhusia, usikosi kusali rakaa mbili za kablia na vizuri zaidi, na ndio sunna, zisalie nyumbani. Alafu pia bila shaka kama Muislam sali faradh, sala alfajiri, sawa eh? Alafu ukimaliza ule ile asubuhi sasa, Mungu akikujalia, sali sala ya duha, lakini usali rakaa ngapi? Nne. Utapata tu haya malipo. Sali rakaa ngapi? Nne. Na hizi nne uko na uhuru wa kuzisali unavyotaka. Ukitaka utasali rakaa mbili, unatoa salamu, unasimama tena unasali mbili, unatoa salamu, kama sio utasali kwenye tarawih. Na ukitaka utazisali zote nne kwa tahiyatu hii moja. Kisha hapo Mungu anakutoshelezea mwisho wa siku yako. Namalizia hapa nikikuhusia bila kusahau nafsi yangu, mzanie Mola wako vizuri. Madama Allah ameahidi kwamba ya ibna Adam irka li arba rakaatin fi awali nahar akfika akhirahu, sali kwa ajili yangu mwanzoni mwa asubuhi rakaa nne, siku yako hiyo mwisho mimi nitakutoshelezea. Mzanie Allah subhanahu wa ta'ala vizuri, kisha nenda kazifanye sababu. Bila shaka kile amekuandikia Mwenyezi Mungu utakipata, na kile ambacho hukupata ujue Allah alikuwa hakukuandikia. Isikutokee hata mara moja ukawa na husda na wenzako. Allah atupokelee sote ibada zetu za siku na mchana, atuhurumie pale tunapokuwa tumetereza, atutakabalie sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, atupe mwisho uliokuwa mwema insha Allah.